Ukiona mtu anashuhudia alichotendewa, karoho kako kanarukaruka kanafurahi, jua muujiza wako na uko karibu kabisa. Biblia inasema watakieni mema. Si ni sawa jamani? Itakieni Sayuni nini? Mema. Sayuni ni kanisa. Hilo kitu mimi nimemwambiaga Mungu nishindie. Mimi nakwambia hivi. Sijui Vero yuko hapa. Mume wako amekuja mama, maana amefanya kazi hapa. Hawa watumishi ni wazee wa kanisa kwangu hapa. Walijengaga nyumba, nikawaambia mtajenga nyumba nzuri kuliko ya kwangu. Wakasema amina. Baada ya muda kweli wakajenga nyumba nzuri kuliko ya kwangu. Alafu wananiambia baba, tunaomba ukazindue hiyo nyumba. Nikaondoka. Nikakuta, nikaambia jamani, ni nzuri kuliko ya kwangu. Akasema baba, si ulisema? Nikaomba, nikatoa na machozi, naambia Mungu wazidishe, Mungu wazidishe, wazidishe. Nikaomba kutoka ndani. Maana Mungu anachunguza nini ndugu zangu? Moyo. Nakwambia hivi, mimi sijakaa muda mrefu, Mungu akanianza kuniambia, ananiambia mwanangu, sasa nageuza. Wewe ndio utakuwa unafanikiwa zaidi na wengine watafuata nyuma. Kwa nini? Kwa sababu niliwatakia wengine kwanza mema. Wewe ukiona mtu amefanikiwa kidogo, roho yako inauma, hajaiba kweli? Hivi hivi tu, mshahara wake shilingi ngapi? Shamba lake amelima eka ngapi? Hivi hivi tu. Unakuwa na maswali huko huko huko. Alafu ukiulizwa mdomoni unajifanya kama hakuna shida. Shida iko huku. Na mimi sitakagi uficha moyo. Kwani unajifanya huku huko sawa, hapa huku kuna shida? Mimi sitakagi hiyo. Mimi maisha yangu hiyo sitaki. Mimi nitakwambia hapo hapo ndio nimemaliza. Upendo nimemaliza eti. Wewe hata ukinifuata nyuma nikwambia ulikuwa unasema si tulimaliza? Si ulijua moyo wangu sikupaka hapa? Na kama nilitaka nikwambia hapa ni nzuri. Si basi. Yaani we Mungu kaa mbinguni usije duniani wanaleta umbea. Lakini kanisa la Grace lipone kabisa kwa jina la Yesu. Wana wa Mungu, mkitaka kufanikiwa, watendeeni wengine mema, watakieni wengine mema. Na wanapotendewa mema na Mungu, wainueni mbele za Mungu. Ndipo Mungu naye atageuza, atawainua na ninyi maisha yenu. Wangapi wananielewa? Unajua mimi nilianza kanisa. Nilianzaga kanisa nikiwa na kabaiskeli. Alafu mshirika wangu wa kwanza aliyekuwa na nyumba anaitwa Mama Noah, ambaye sasa hii mtoto wake ni mbunge wa Arumeru Magharibi. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Ndio amekuja mtu mtajiri mwenye nyumba yake na kiwanja chake. Wote hawa tunapangisha. Fikiri mchezo. Mungu yupo Bwana. Kwa hiyo akija namwangalia nasema jamani, Mungu umewasaidia watu wako. Anaambia hata we baba utakujaga kujenga. Kaambia sawa. Lakini nafurahi. Wafurahie watu. Ndugu zangu, tubadilike, tuwafurahie watu. Ila shetani akiwa ndani ya mtu, mpingeni kabisa mkiwa thabiti kwenye imani. Mkiona kanisa lenu nataka kuvamiwa, mpingeni kwa maombi, mnafanya vita vya kiroho. Mnamwacha Mungu atawale. Alafu mwakani utakapokuja hapa, utakuja na ushuhuda wa ajabu sana. Tukiyashika haya wana wa Mungu, utakuja na ushuhuda wa ajabu sana. Hakuna mtu mabaki. Hakuna mtu mabaki.